Simba sasa hivi wanapata wakati mgumu sana kwenye kupata matokeo. Mpaka sasa hivi tumeona wamepata ushindi lakini kwa mkwaju wa penalti. Tumeona pia katika mchezo uliopita walipoteza, pia katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya TP Mazembe walipoteza. Simba inaonekana inapata wakati mgumu sana kwenye kupata matokeo sasa hivi. Wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje hili?
Kuna mechi ngapi tulizocheza mpaka tusipate matokeo? Labda kwa sababu Simba kwenye ligi unajua amecheza mechi tatu, tumetoa suluhu moja, tumeshinda mbili. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema anapata ugumu kupata matokeo. Tumetoa draw moja tukiwa ugenini na tumeweza kushinda mechi mbili. Kwa hiyo kwenye hilo mimi siwezi kulikubali kwenye hilo. Hii Simba unayoiona leo, labda wewe unaweza kuona leo labda kwa kuwa penati. Unajua leo tuna jiko jipya pale. Umeona? Mara ya kwanza tulikuwa na kocha mwingine. Kwa hiyo leo kocha mwingine. Kwa hiyo leo kocha ndo ana maamuzi yake mwenyewe aliyokabidhiwa mikoba. Kwa hiyo yule aliyokuwa yupo ameondoka. Kwa hiyo performance ya wachezaji ilikuwa nzuri, sema tumechelewa tu kupata goli, lakini timu imecheza vizuri. Kwa hiyo kusema hivyo mimi sikubaliani.
Wanasema Simba amekuwa kama bata ameng'olewa meno.
Hayo maneno wanaona, lakini Mwenyezi Mungu ana mipangilio yake aliyoipanga. Kwa sababu watu wanasema hivyo kwa kuwa Simba amefungwa kwa Mkapa hapa na nani, ile ni mipango. Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe. Mimi nakuhakikishieni Mwenyezi Mungu kapanga sie tukachukue shirikisho, na shirikisho tunachukua, hakuna wa kutuzuia. Kule katutoa tukachukue shirikisho. Unajua huwezi kuchukua kikubwa kabla ya kidogo hujakichukua. Hakuna mtu alochukua shirikisho kombe akaleta hapa. Sasa sisi tunaenda kuchukua shirikisho tunaleta hapa. Kwa hiyo hapo ndo watu watakaa wataona hii Simba kumbe haina masiala.
Nyinyi na Manara inaonekana kama mmoja anawamisi mwenzake, kila mtu anamtupia maneno kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje mashabiki?
Hatuwezi kumzungumzia mtu mwingine kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanaongea kama visheta. Nikisema visheta wanaeleweka kwa sababu inafikia hatua mtu tukisheta unamuona anaongea, oh yule yeni kibanga la Litombwa sawa na Enonga Baka. Enonga Baka. Enonga Baka mmemuona jitu la mtumba. Linapiga kazi, linaenda hewani, linapiga tackling, linafanya marking ya kutosha. Huwezi kumfananisha na Litombwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Unawezaje kumfananisha na yule? Ni unamkosea. Nimeona baadhi ya visheta walikuwa wanatoa ahadi atakaye hii na hii, hakuna. Ndio maana unaona watu wengi nyie mnaamini kwamba Simba ana kitu kwa sababu mnasikiliza sana maneno ya Kisheta. Kisheta alifikia hatua ya kusema kwamba sisi mpinzani wetu Azam, au wengine hatuna mpinzani. Sisi watu wenye akili tunamuelewa kwa sababu naniu Azam na yeye pointi unaweza kuona 72 kwa Utopolo, Azam 69, Simba 86. Kwa hiyo lazima mpinzani awe na yeye. Ujue hawa watu hawajui wanaporuma ufizi sumu hutokea kinywani mwao. Umeona? Wanaweza baadaye wakaanza kumlaumu mbuzi nani upaa, kumbe mbuzi ndio kala majani. Kwa hiyo wakae wajue yule anachokisema anamaanisha. Simba level yake ni tofauti.
Salamu Kisheta ni nani hapa?
Kisheta, wewe ukiona Kisheta anaongeaga ongeaga ovyo, alafu maneno yale anayoyaongea yanakuwa hayana ukweli. Yaani anaweza leo akaongea hii Kisheta, kesho Kisheta kabadilisha hivi, bwana wewe jana ulisema hivi, sio mie yule. Kwa hiyo Kisheta, yani mtu akiwa Kisheta yule leo anaongea hichi, kesho juzi kaongea hili hili, huyu ndo Kisheta. Kwa hiyo Kisheta ni mtu ambayo kidogo kichwa chake hakiko sawa.
Nataka kurudi kwenu Kisheta, mnampokea?
Sisi kwetu hatuwezi kuishi na visheta. Sisi hatukai na visheta. Visheta ushaenda huko wao, visheta waendelee na visheta vyao. Kwa hiyo watu wajue kabisa hii Simba hii kocha sasa hivi kashakuwa mpya, tunampa majukumu yake afanye kazi yeye mwenyewe. Sio tofauti na mwanzo. Kocha anakuwa jukwani apige simu na nini, huo mpira wa wapi? Hakuna. Viongozi wameona hili haliwezekani na Simba hii tunaitaka shirikisho. Kwa hiyo wakaona hebu wacha tumpe mzigo mwenyewe walawama.
Okay.
Bana, sasa
Leo unadhani ni kocha sahihi anawafaa kuendelea na nyie? Hamna haja ya kutafuta kocha mwingine?
Viongozi wanapomleta kocha, tumemuona wakati yuko Namungo, timu ndogo kidogo, lakini ilikuwa inafanya vizuri. Amekuja Simba, Simba kocha hata akiwa pasi milioni kwa Simba hii na wachezaji tulio nao, basi Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo yule tumwangalie, mimi na hakika nyie mtarudi tena baadaye, baada ya yule kocha, baada ya mechi tano mtasema huyu kweli anaenda kuchukua shirikisho.
mimi swali langu niko na Kisheta tu. Niongezee sifa ya pili ya Kisheta.
Kisheta unajua maneno yake hayana ukweli. Anachosema kitu akiwi cha ukweli.
Pale kwenye rutuba anataka rutuba apate, ana hiari hata azalilike. Hiyo ndio sifa ya Kisheta.
Kisheta yuko mmoja, nyinyi mko wengi, mbona kama nawazidi?
Ah, wapi hatushinde wapi? We bado tu, sisi tunasemaga wacha inyeshe tutaona mvujo. We ngoja itakaponyesha yule mmoja utaona kama atakuwepo pale. Kwa hiyo Kisheta na sisi tutahitarafiana pindi ya kila mtu atakapokuwa na mechi 15 15, kwa sababu ataonekana mwanamme nani na yupi mtetea. Kwa hiyo mtetea ataonekana na jogoo ataonekana. Kuna
Hakuna timu nzuri kama ya kwake Kisheta.
Eh?
Anakuambia hakuna timu nzuri kama ya kwake.
Ah, basi tutaona. Ndio maana nakwambia ni baada ya mechi 15 tutakazocheza au 14 tutamuona yupi yupi zaidi. Sawa.
Mzee wa Mikito Nunu.